Wameshajaribu kujiua kwa bahati mbaya, aidha wakaonekana au ikawa namna gani, wale pia wanahitaji familia hasa, ukiacha kusaidiwa na jamii na serikali, lakini familia lazima iendelee kuwachunguza na kukaa nao karibu, wapate sapoti ya familia, na sio familia tu, lakini pia viongozi wa dini. Mambo mengine yanakuwaga magumu, unakuta shehe au mchungaji anahitajika atumike. La mwisho ni pale ambapo unaweza ukatoa msaada wa kuzuia matendo yasitendeke. Ukimkuta mtu anaonekana ana hali ya kukata tamaa, ya kupoteza matumaini, ukampeleka kwa mwanasaikolojia au ukampeleka kwa daktari wa magonjwa ya akili. Haya ni maeneo mawili ambayo na uhakika yanasaidia sana kwenye kumfanya mtu azuilike kufanya tendo la kujiua.
Haya.
Aisee, somo zuri sana, somo zuri sana.
Yeah. Ya, ni somo zuri na utakumbuka sisi mwanzo tulikuwa tumejikita zaidi katika swala zima la mahusiano, kwamba mtu anaweza akajiua kwa sababu tu ya mahusiano.
Naam.
Kumbe kuna vyanzo vingi ambavyo mtu anaweza akajikuta anaingia katika hali ya kujiua.
Kweli.
Ya, kama ambavyo mwanasaikolojia hapo amevibainisha vyanzo mbalimbali katika swala zima la kufiwa, lakini pia kutosikilizwa, kujaribu kujiua. Inawezekana umejaribu kujiua kwa mara moja mara mbili, lakini kuto kusaidiwa katika shida, kuto kuthaminiwa, ama pia kukata tamaa ya maisha. Hivi ni baadhi tu ya vyanzo ambavyo
Na Samira, mapenzi yanachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu.
mimi nimeshawaambia, mimi havinisumbui kabisa kabisa.
Wewe umeyapatia mwenzetu, umeyapatia hongera, lakini sasa ni kwamba
Asante.
Unampa hongera wapi?
is a two way.
Hajakutana na baharia huyo.
Iko hivi Mkambala, iko hivi, hajakutana na
Na sitaki baharia mimi, sitaki baharia.
Umeona yani ilivyo ni kwamba inawezekana ukawa kuna inawezekana kuna mahali umependa alafu ikawa tofauti, ikawa mtihani huko uimba.
Sitaki. Mimi nataka soft. Ikawa mtihani.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba unachotakiwa kufanya ni utengeneze tu pia sehemu kwamba kuna wakati mambo yanayotokea kwenye maisha yako nayo ni sehemu ya maisha, na usidhani wewe ndio wa kwanza ya mambo kukutana na wewe. Baada ya hapo nadhani mambo mengine yatakuwa yako poa.
Ya, na uwe na hali hiyo ama na mawazo hayo, lakini pia baadhi ya watu wanaokuzunguka wanaweza wakawa msaada kwako, unajua eh? Ya Mkambala. Umehema kidogo.
Mkambala Samira, mimi namjua Mkambala.
Una chochote?
Kama hana pesa weka kamba mbali na Mkambala.
Kwa takwimu ya WHO, maana siku ya kimataifa, sasa kwa takwimu ya WHO wanasema umri ambao asilimia kubwa na wao utafiti waliofanya wanajua miaka 15 hadi 25 hapa ndio idadi kubwa wanaochukua uamuzi huo.
Yeah.
Kwa hiyo wao wanasema kulingana na vitendo vya kujiua vimeongeza kusababisha kwa watu wa rika hii ndio wanakuwa na, lakini hii kwa sababu gani wanasema wao
Au ni WHO, lakini kwa mujibu wa huyu saikolojia anasema ni watu wote wote.
hali ngumu za wote ila tunasema ile ambayo iliyokithiri, wanajua wote ile iliyokithiri tunasema, na hii inatokana kwa hali ngumu za kiuchumi, kuvunjika kwa familia, umeshanielewa ndio ambayo inaingia mambo ya uhusiano, umeshanielewa, na unywaji wa pombe, umeelewa?
Yeah. Okay. Mahusiano. Ndio. Yeah, yeah.
Hizi wanasema ni baadhi tu ya masuala ambayo huchochea watu kujiua, ambapo wanasema hasa nchi zilizo mashariki mwa Ulaya, umeelewa, ndio hii idadi kubwa. Kwa mfano India, China na Syria, yes, zenyewe ndio zina viwango vya juu sana vya watu kujiua, hizo nchi mashariki ya Ulaya, India, China na Syria.
Na India inaongoza ya kwanza. Vikubwa.
Kutokana na nini? Unajua wenzetu, kwa mfano Ulaya, wewe umekaa kule, system yao ya maisha, yani kama mtu hauna sema, sisi hapa kwetu tunasema kesho itakuwa poa, ngoja tu leo siku ipite, ngoja lale iamke kesho.
Hey. Ngoja nijaribu. Yeah.
Unajipa matumaini hiyo, na kweli kesho inaweza kawa poa, Yaani kesho unaweza kumka tajiri, lakini mfumo wenzetu wa Ulaya hauna ustruggle, yani uingie kwenye system
Na unakubaliana na hiyo, haiumizi kwa sababu tayari hauna.
Yes.
Unaangalia nini nitafanya ili nitapata.
Yes. Lakini leo hapa Afrika tuseme kwa ujumla wake, hususan hapa, yani unasema kesho itakuwa poa. Yani tuko hivyo.
Kesho nayo nyui.
Kesho ikiwa nyui, kesho kutwa unajipa moyo. Mara taa umetusua. Unaelewa? Ndio maana mabalia wamekuwa wengi.
Kwa sababu ana uhakika kesho atatusua. Umeshaelewa?
Na unajua kwenye moja kati ya sheria au moja kati ya kanuni za kuwa baharia bora ni kutokata tamaa.
Wewe uvumilivu.
Na baharia yote aliyojaribu kujiua anafukuzwa wanachama.
Anaondolewa.
Hili neno lakini la baharia jamani, mmeliangalia mmeangalia kwa undani lakini
Hiyo shauri yako. Hiyo tafsiri yako utajijua wewe.
Sasa Mimi
Wewe ni baharia. Kuna nani humo?